Uliwahi kujiuliza kwa nini wakati mwingine mtu anakuwa na kipaji lakini bado anashindwa kufika mbali? Au kwa nini wakati mwingine tunapotaka kufanikiwa tunaanza kuiga namna watu wengine walivyofanikiwa mpaka tunasahau sisi wenyewe tuna kitu gani? Hili ndilo swali lilonifanya nitazame tena filamu moja kwa jicho tofauti sana, kwa sababu labda hii si hadithi tu ya mchezaji aliyekuwa legend, labda ni hadithi ya mtu aliyegundua kwamba ili uwe bora si lazima uwe kama wengine. Karibu Movie Secrets by Us, mahali ambapo hatuangalii filamu tu hapa, yaani si tunaangalia filamu and then tunakuja tunaifungua maana zake. Na leo tunafungua jalada la filamu inaitwa Pele, Birth of a Legend. Na tuanze na kitu ambacho kinaweza kuonekana cha kawaida kabisa kwenye filamu hii, jina. Sasa uliwahi kujiuliza kwa nini filamu hii iliitwa Pele, Birth of a Legend, wakati jina halisi la mtu huyu lilikuwa ni Edson Arantes do Nascimento? Kwa nini mwandishi akachagua jina Pele wakati hata yeye mwenyewe huyo huyo Edson hakuvutiwa na hilo jina mwanzoni, yani hakulipenda? So Edson alikuwa mtoto nyumbani akiitwa Diko. Jina Pele lilitokea kwenye utoto wake likihusishwa na namna alivyotamka jina la kipa Bile. Yani yeye alikosea kutamka, badala ya kusema Bile akasema Pele. Kwa pale pale ndo yani wenzake sasa wakaanza kumuita Pele. Yani ilikuwa kama kebehi, yani wakamcheka. Na hapo ndo akaanza kumuita Pele. So mwanzoni kwake halikuwa jina la kujivunia, yani kwamba atambe nalo a. Lakini mwandishi analifanya jina hili kuwa sehemu ya safari nzima, kwa sababu kuna tofauti kati ya jina unalopewa na jina unalokuja kulipa maana. Edson ni jina alilopewa, Diko ni mtoto tunayekutana naye, lakini Pele ni utambulisho unaozaliwa ndani ya nini? Ndani ya safari. Ndio maana title haijaishia tu kuitwa Pele, imeongezeka na neno Birth of a Legend, kwa sababu tunachokiona si kuzaliwa kwa mchezaji pekee, tunaona kuzaliwa kwa legend. Lakini legend huyo hakuanza kwenye uwanja mkubwa, alianzia kwenye maisha ambayo yalikuwa mbali sana na kile ambacho dunia ingekuja kuona, yaani maisha ya kawaida sana. Hapa mwandishi anatuleta kwa Dondinho. Dondinho ni babake Diko, yaani babake Pele. Anakuwa zaidi ya baba wa Pele, anasimama kama picha ya ndoto ambayo haikufika mwisho kupitia mtu mmoja, lakini ikapata nafasi ya kuendelea kupitia kizazi kingine. Na hii tunaliona hata kwenye maisha yetu ya kawaida. Kuna ndoto ambazo mzazi hakufanikiwa kuzitimiza, lakini bila hata kujua anamwachia mtoto wake hamasa ya kujaribu tena. Ndio maana mnamo mwaka 1950 unaingia kwenye filamu ukiwa na uzito mkubwa sana. Brazil inapoteza dhidi ya Uruguay, taifa linaumia sana, Dondinho anaumia na mtoto Diko naye anaona maumivu hayo ambayo babake anapitia, mpaka anaahidi kwamba baba, siku moja mimi nitaleta kombe la dunia Brazil. Mwandishi hapa hajatuwekea mwaka 1950 kama tarehe tu ya historia, hapana. Mwaka 1950 inaingia kama jeraha na mwaka 1958 inakuwa ni jibu. Lakini kuna detail nyingine nzuri. Kwa nini tunazungumzia mwaka 1950 mpaka 1958? Ni miaka 8 hiyo. Kwa sababu miaka hiyo minane haijawekwa ili kutuambia kwamba Brazil ilisubiri mashindano hayo kwa miaka 8. Imewekwa kutuonyesha umbali kati ya maumivu na kutimia kwa ahadi. So mtoto aliyemwona baba akivunjika moyo mwaka 1950 kwa matokeo mabaya, miaka 8 baadaye anakuwa sehemu ya timu inayobeba kombe. Na hapa tunagundua kwamba wakati mwingine unachokiona kinakuchelewesha au unachokiona hakifai, maisha yanaweza akaya yanakipa thamani kubwa sana kwako na kukupa muda wa kuweza kukomaa nacho. Lakini kabla Diko hajafika kwenye fainali za mwaka 1958, mwandishi anatuwekea tukio moja ambalo linaonekana dogo sana mpaka ukiangalia filamu tena afu kwa ndani zaidi. Karanga. Diko na rafiki zake wanaiba karanga, wanaziuza na pesa wanazozipata wanazitumia kununua viatu vya nini? Vya mpira. Unaweza kusema ni watoto tu wametafuta pesa za kununua viatu, lakini hapa kuna siri kubwa sana. Baada ya kupata vile viatu, wanaenda kucheza na badala ya kuwa bora zaidi wanakuwa wabaya zaidi. Viatu vinawafanya wasicheze kwa uhuru waliokuwa nao, wanavivua na wanarudi kucheza kwa namna yao. Wenzao wanawacheka na kuwapa jina The Shoeless One, yani timu yao kina Diko, kwa sababu walikuwa wanacheza peku, kwao wakawa wanaitwa Shoeless One au Shoeless Team. Sasa mwandishi angeweza tu kuacha hilo tukio likaishia hapo hapo, lakini hakufanya hivyo kwa sababu viatu kwenye filamu ni ishara. Watoto hawa walidhani kwamba ili wawe bora lazima wawe na kile ambacho wengine pia wanacho. Walidhani viatu ndivyo vilivyokosekana, kumbe hawakukosa uwezo, walikuwa wamejaribu tu kuwa kitu ambacho hakikuwa sehemu ya maisha yao. Na hii ni kitu tunachokutana nacho kwenye maisha yetu mara nyingi. Unaona mtu amefanikiwa kwa njia fulani, unaanza kuiga kila kitu chake. Unaona msanii amefanya hivi, unataka kufanya hivi. Umeona Sori katoa wimbo wa Mbali Nao umependwa, na wewe unataka ukaandike wimbo au uibe, sijui ufanye. Unaona biashara imefanikiwa kwa mfumo fulani, unataka mfumo huo huo na wewe ukafanikiwe nao. Unaona timu imeshinda kwa staili fulani, unataka kucheza kama wao. Halafu ukishindwa unaanza kujiuliza, kwani mimi nina tatizo gani? Labda tatizo si wewe, labda umevaa viatu visivyokufaa.